Girls in ICT Day.
Ufikiwaji na usalama. Tumechagua kutembelea kwenye sekta ya kilimo.
Tumeangalia upandaji wa hoho za njano, nyekundu na za kijani.
Sekta ya afya.
Tupo hapa hospitali ya Benjamin Mkapa, Dodoma.
Mambo ya viwanda.
Tumetoka shule ya sekondari Lugalo, tumefika kiwanda cha Asas.
Hapa ni Kilakala Sekondari na tuko hapa tumetembelewa na TCRA. Tunaenda kwenye kongamano la TEHAMA litakalofanyika katika Chuo Kikuu cha Sokoine SUA.
ITU International Girls in ICT Day. Mwaka huu tumeona tuiendeshe tofauti kidogo, pamoja na kwamba tutakuwa na hizo workshop siku ya mwisho, lakini tukasema kwamba tushirikishe wasichana kutoka katika shule mbalimbali waweze kuona hasa matumizi ya ICT. Kwa hiyo tumechagua sekta mbalimbali, mojawapo ikiwa ni ya kilimo.
ICT for Future Smart World. Nani anajua maana ya smart world?
To me, hiyo ICT for Future Smart World nilivyoelewa ni kwamba yani we are using ICT ili baadaye tuje kuwa na dunia ambayo everything itakuwa inaenda systematically kwa kutumia the same technology.
Hapa leo tumeweza kujifunza ni namna gani tunaweza tukatumia TEHAMA, kwa mfano kutumia robots kwa ajili ya kilimo, na tuweza kuongeza mapato zaidi katika sekta hiyo.
Pia tumeweza kuonyeshwa jinsi wasichana tunaweza tukafanya vitu mbalimbali. Kwa mfano tunaweza tukawa engineers katika sekta mbalimbali.
Tumejifunza pia mabadiliko ya dunia kutokana na teknolojia.
Nowadays our world is all about technology. Kwa it is very important for the girls kujua most about technology.
Na nime encouraged kuchukua ICS na kusoma masomo ya science kwa ajili ya maendeleo ya taifa yangu na kwa mimi mwenyewe pia katika maisha yangu ya baadaye. Na hapa sasa hivi naelekea shambani kujifunza zaidi jinsi ya kutumia ICS katika kuproduce more in agriculture.
Vifaa vya IT hapa tunavitumia kwenye vitu gani? Tunavitumia kwenye kucontrol temperature, tunaweza kuvitumia kwenye kucontrol maji, tunaweza kuvitumia kwenye kucontrol nitrogen.
Tumeangalia upandaji wa hoho za njano, nyekundu na za kijani. Nimegundua jinsi gani naweza nikayaweka masomo yangu katika upandaji huu, hasa somo la ICT.
Nafurahi kuona TCRA wako mstari wa mbele katika kuandaa eventi za namna hii kwa sababu ni za msingi sana.
Masomo ya sayansi ni masomo mazuri sana kwa sababu yana application nyingi sana kwenye maisha ya kawaida, yana application nyingi katika sekta nyingi za maisha, katika uchumi, katika biashara, katika afya, zaidi na zaidi, hata kama sio sasa.
Katika kuadhimisha sikukuu hii mwaka huu, tumeona ni vizuri tuwashirikishe wasichana wa shule ya sekondari ya Lugalo.
Swala la TEHAMA ninalichukulia kwa upande wa mtazamo chanya kwa sababu inasaidia sana katika mambo mbalimbali, hususan katika masomo. Tukiangalia sasa hivi katika ulimwengu huu mambo ya sayansi na teknolojia yanakuwa, ambayo inakuwa inatusaidia kwenye mambo ya masomo na vitu vingine kama hivyo.
Tutaelekea katika kiwanda cha Asas kwa ajili ya kufahamu jinsi gani wanafanya kazi na mifumo ambayo wanaitumia katika uzalishaji wa bidhaa zao.
Tumetoka shule ya sekondari Lugalo, tumefika kiwanda cha Asas
kwa ajili ya kujifunza jinsi mifumo inavyofanya kazi katika uzalishaji wa bidhaa zenu.
Karibu sana kwenye kiwanda cha maziwa cha Asas.
Kiu yetu kubwa ni kutaka kujua jinsi TEHAMA au matumizi ya sayansi na teknolojia yanavyotumika kwenye uendeshaji wa mradi huu wa maziwa wa kiwanda cha Asas.
Kila mfugaji akileta maziwa, taarifa zake zinaingizwa kwenye mifumo yetu ya utunzaji wa taarifa kwa ajili ya malipo, lakini kujua maziwa yaliyokusanywa ni kiasi gani. Tuna mfumo e-diary, hii ni electronic diary. Atakachokifanya yule anayepokea maziwa, atakapopokea maziwa kwa mfugaji, ataingiza taarifa zake pale, jina la mfugaji, lita za maziwa alizoleta kama ni asubuhi au jioni, lakini na ubora wa yale maziwa yana ubora gani.
Tulitamani kujua kama kitengo cha udhibiti, nyinyi TEHAMA au sayansi na teknolojia imewasaidiaje katika kudhibiti bidhaa na ubora wake?
Kama Asas na TBS tunasema maziwa yanakubalika akiwa na density ya kuanzia 28 mpaka 32. Ikiwa atakuwa na uzito zaidi ya hapo, manake yameongezwa kitu kinachofanya yawe na uzito zaidi. Na inapokuwa na uzito chini ya hapo, manake yameongezwa kitu kinachofanya yapunguze uzito, na hicho kitu kilichoongezwa manake kinakuwa na density less than that of the milk. Sawa? Density ya maji ni ngapi?
1. Yes, but the density of the milk is 1.028 to 1.032. Sawa. Kwa kama utaongeza maji, kwa sababu density yake ni less, itafanya na yale maziwa yawe na lesser density. Na kama utaongeza kitu ambacho kiko denser than the milk, then itafanya na maziwa yawe denser zaidi.
Nimejifunza mengi kwenye kiwanda hiki cha Asas. TEHAMA imesaidia ukuaji wa kiwanda hiki. Sisi PCB tuna mchango pia, tumeona terminology nyingi na process nyingi zinahitaji physics, zinahitaji chemistry, we can apply here.
Kinachohusiana na masomo yangu, tulivyoingia katika maabara, maabara kubwa na maabara ndogo, nimeona vipimo mbalimbali kama pH na vipimo vingine ambavyo vinatumika katika kuangalia ubora na kudhibiti ubora wa product zote.
Ufikwaji na usalama. We are preparing ourselves for ITU, International Girls in ICT Day.
Tumekuja hapa katika hospitali ya Benjamin Mkapa na tumekuja hapa na wanafunzi takriban 25 kutoka Msalato Secondary School. Ziara yetu hii ya leo imefanyika kama nyingine mbili Iringa, ambapo tuliwapeleka wanafunzi katika kiwanda cha Asas kuona jinsi ambavyo TEHAMA inatumika pale kiwandani, na pia tulienda Morogoro pale SUA kuona jinsi gani ambavyo TEHAMA inatumika katika kuboresha na kuendeleza shughuli za kilimo.
TEHAMA ni muhimu sana katika maisha yetu kwenye hospitals kama hapa tulipo Benjamin Mkapa, tumeona real life applications, hata wale ambao wanaweza waka specify engineering and stuff, kuna vitu vya holograms, vyote hivyo ni ICT and technology.
Mlivyokuwa mnafanya ile surgery kuonyesha mlivyokuwa mnatanua ile mishipa iliyokuwa imeziba, mkawa mmeonyesha engo, mmepiga engo hii, mmepiga engo hii, mkaonyesha pia mishipa ilivyo, ule mshipa mrefu ulivyokuwa unaenda. Kwa hiyo mmetumia teknolojia gani kuchukua hizo picha zote, recordings? Ni mashine mmeingiza ndani au imekuwaje?
Tunatumia teknolojia ya mionzi kuweza kupata zile picha, lakini teknolojia ya mionzi imefungwa katika ule mtambo ambao tumeuona. Ule mtambo sasa unakuwa unafanya una movement tofauti tofauti kulingana na unachotaka kukiona. Zile movement unazozifanya una expose ile mionzi ya X-ray na kuweza kuona zile picha. Lakini mionzi hiyo pia inaweza unaweza kurekodi kile kipande cha video, ndio maana tunakiona pale kwenye zile screen.
Tumejifunza jinsi technology inavyotumika katika matibabu ya moyo kwenye kuzibua mishipa ya moyo iliyoziba, and plus kwa wale wenye matatizo ya moyo ambao unakuta kuna mfumo wa umeme wa moyo una matatizo, tunaona jinsi technology inavyotumika katika kutibu matatizo hayo.
Binafsi mimi nimefurahi kwanza kuona Tanzania ilipofikia. Yaani siku expect kuona teknolojia ilipofika hapa, imeweza kutusimplifyia kuona vitu vingi na inspire wadada wengine walioko huko sehemu mbalimbali za Tanzania wajue sehemu tuliofikia katika upande wa teknolojia ni nzuri, na inspire wao kusoma teknolojia na haiwezi kukwepeka.
Tumeona mkuu wa kitengo cha cardiology pia ni mwanamke. Kwa wadada tusiogope, tuwe strong, tunaweza, tusikatishwe tamaa na ndugu zetu au vitu vingine vyovyote, tusikubali viturudishe nyuma.
Mkakazane kwenye masomo yenu, kwa sababu mpaka ufike sehemu kama hizi lazima ufanye vizuri, ukazane kwa nafasi uliokuwepo ili uweze kufika huku, uweze kutumia vitu ambavyo tumeviona kama leo katika upande wa TEHAMA.
Government Hospital na kuwa na huduma za namna hii, mmeapply TEHAMA katika maeneo mengi. Ukija pale chini kucontrol queue za wagonjwa, TEHAMA inatumika. Ukija mafaili, hakuna mafaili ambayo yanatembea tembea, sijakutana na wahudumu wakiwa na mafaili. Tunaona vitu vinaenda electronically, hapo ni TEHAMA inatumika. Naona kweli kama nchi tupo vizuri.
Tunashukuru sana, watoto wetu wamejifunza vitu vingi kiukweli. Wameweza kujifunza kwa vitendo zaidi kutoka nadharia darasani na kuja kuona jinsi gani kile wanachokisoma darasani kinafanyiwa kazi kiuhalisia.
TEHAMA haikwepeki, inatumika kwenye kila field ya maisha.